Ya Yanga Dr. Mshindo Msolla kwa kushirikiana na kamati ya utendaji wamemtangaza rasmi Hassan Bumbuli kuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo kuanzia leo Septemba 19. Aidha, mwenyekiti Dr. Msolla na kamati ya utendaji ya Yanga wamemtangaza Antonio Nugaz kuwa afisa mhamasishaji wa klabu hiyo. Hapa studioni tumemwalika Hassan Bumbuli mwenyewe, afisa habari mpya kabisa wa klabu ya Young Africans. Tuzungumze naye mawili matatu. Karibu sana Hassan.
Asante sana.
Naam, habari za muda?
Safi, mambo vipi?
Safi. Bwana, kwanza unajisikiaje kupata nafasi hii ya usemaji wa klabu kubwa kama Yanga?
Kwa kweli na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha hili, na nasema kwamba najisikia furaha sana kwa sababu kama kuna kitu ambacho umekiomba unatarajia kukipata alafu kikaja na kitu chenyewe ni kizuri, basi inakuwa ni jambo la heri, lazima utapokea kwa furaha. Kwa hiyo nimefurahi sana na niko tayari kwa mapambano.
Mtangulizi wako Dismas Ten, yeye mashabiki walikuwa na mwandama kwamba alikuwa hahamasishi, hamasa ilikuwa ni ndogo sana. Umejiandaje kwa hilo?
Kwanza niseme kwamba moja ya watu ambao wamefanya nikaingia pale nikahamasika na mimi kuomba nafasi ile ni Dismas Ten, kwa sababu amefanya kazi nzuri ukiangalia, lakini kwa sababu ana majukumu mengine na naamini watakuwa wamempa majukumu mazuri zaidi makubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la kuhamasisha watu waende uwanjani sio kazi ya afisa habari, ni kazi ya shabiki mwenyewe kujihamasisha, kwa sababu ukishaupenda mpira unajua kabisa kwamba nimeipenda Yanga, Yanga leo inacheza, ipo mkoa wangu, wajibu wangu kwenda uwanjani kuichangia timu. Unapoenda kulipa kiingilio unachangia timu, ni wajibu wangu kwenda kushangilia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo naamini kwanza tumeliangalia kwa mapana sana kama klabu tangu mwanzo. Tumekuwa na kampeni mbalimbali za kurejesha ile imani na mashabiki wa Yanga. Tumekuwa na Kubwa Kuliko na Wiki ya Mwananchi hapa kujaribu kujenga hiyo hamasa ya kuwarejeshea imani mashabiki. Na naamini nikiingia kazi yangu itakuwa sio kubwa sana kwa sababu tayari kuna kamati ya hamasa ambayo mimi pia niliteuliwa kuwa mjumbe wake ndani yake. Kwa hiyo kazi yangu haitakuwa kubwa sana kwa sababu kuna kamati ambayo imepewa jukumu, imekasimiwa jukumu hilo na kamati ya utendaji.
Wewe ni afisa habari lakini Antonio Nugaz ni mhamasishaji. Utendaji wenu wa kazi utakuwa unaendaje hapa?
Mipaka iko wazi. Mipaka iko wazi kwa maana kwamba afisa habari ni mtu ambaye una control mawasiliano ya ndani ya klabu na yanayokwenda nje ya klabu. Yeye kama afisa uhamasishaji pale ilikuwa imeandikwa, imesema kwa sababu ni afisa uhamasishaji, fund and member engagement officer. Kwa yeye anafanya mawasiliano ya ndani nje ya klabu, kwa maana kwamba anachukua mawasiliano yaliyoko pale klabuni anayapeleka kwa watu wa nje ya klabu, lakini ambao wako ndani ya bondi ya Yanga, wanachama na mashabiki wa Yanga. Kwa yeye hatahusika na mahusiano ya nje na TFF, hatahusika na mahusiano na FIFA na watu wengine. Kwa mipaka iko wazi na majukumu ya kazi yako wazi. Kwa hiyo hakutakuwa na mwingiliano wowote kama ambavyo watu wanafikiria. Yeah.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Hongera sana na kila laheri.
Asante, nashukuru sana.